Rais Dr. John Magufuli amewataka Watanzania kusahau tofauti zao zilizojitokeza wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu uliopita na badala yake kuungana pamoja kuwaletea Watanzania maendeleo. Dr. Magufuli ametoa wito huo jana jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza na Baraza la Taifa la Biashara TNBC, mwamvuli wa taasisi za sekta binafsi TPSF na jukwaa la viongozi waandamizi wa makampuni binafsi CEO Roundtable, mkutano uliolenga kufahamiana na kuangalia jinsi ya kufanya kazi pamoja, ambapo ameahidi kushughulikia kero za wafanyabiashara ikiwemo alichosema rushwa katika manunuzi, urasimu na utitiri wa kodi. Amesema Watanzania wanakabiliwa na kero nyingi za kijamii na wangependa kuona hatua zinachukuliwa ili kuwanusuru kama si kuondoa kabisa kero zao, ikiwemo za baadhi ya familia kukosa milo mitatu stahiki kwa siku, kushindwa kumudu huduma za afya na elimu.
Tumove mbele kama Watanzania. Sisi wote ni Watanzania. Kila mmoja wetu akisimamia mahali pake anapopafanyia kazi. Tanzania tuna professional wengi tu. Tanzania tuna watu wazuri tu ambao they are really committed, including chama chako Mheshimiwa Mwenyekiti cha Tanzania National Business Council. Mnafanya kazi nzuri. Na nilikuwa na check hapa data ya contribution ambazo mmezitoa katika serikali ni nzuri tu. Lakini twende mbele zaidi. Tupanue wigo zaidi kwa ajili ya manufaa ya nchi yetu.
Awali Dr. Magufuli alisema serikali inawaunga mkono wafanyabiashara wazalendo, ambapo amekariri kauli yake kuwa wamedharauliwa vya kutosha na kwamba wafike mahala waseme sasa imetosha na waweze kuushika uchumi.
Kama kuna yoyote na kwa kweli kama kuna yoyote atakwamishwa kwa misingi ya ajabu ajabu ya rushwa, nimesema mwenyekiti, hata mimi usisite kuniambia au chief secretary au anybody, na tutachukua hatua na hatua zitakuwa immediate. Tunataka Watanzania, tunataka wawekezaji wawekeze katika nchi hii ili serikali yetu ipate mapato ya kutosha kwa ajili ya kwenda mbele. Lakini niwaombe na